Mtoto, unamwagaje maji bila kuangalia?
Hivi mnakujaje kwenye majumba yetu bila kutoa taarifa? Sio maji tu, mpaka takataka nitawatupia.
Yangu tu nyumbani tu. Maana staili kama hiyo. Yote hela yako tunaongeza koma nikugongea.
Shoga yangu hapa hakuna namna. Maana naona tayari disco lishaingia Masai.
Pole.
Hivi dada, hivi we dada, mbona kila siku nakuona hivi hivi, hutaki kubadilika? Kila siku nakuelekeza hayo mavazi yako unevaa kama mtoto wa kiume bwana. Hivi naomba ubadilike. Huko mtaani kila nikipita wananicheka wenzangu, haujulikani kama ni wa kike ama ni wa kiume, wenzangu wananicheka.
Ndio unanichekesha sana. Kwani hapa nimeharibu nini? Kwani asi mavazi tu kama mavazi mengine babu? Kwani shida nini? Yaani wewe mzee kakuacha kijijini huko basi unajikuta ile sisi wa mjini babu, sawa? Yaani usinipelekeshe wala usinisumbue. Kama vipi na wewe mwenyewe vaa dela basi.
Ah, mambo marahaba, unaenda wapi?
Poa, shikamoo. Niko naenda hapo dukani.
Ah, sasa mimi nataka nikuagize. Umeona pale sauni pale? Unaona? Kuna mdada pale anaitwa Zakia. Kuna nataka nikutume pale ndo kanitie. Uliza pale Zakia ndo nani, akikwambia ndo mimi, mwambie basi kuna mkaka anakuita. Sawa eh?
Ah, haina shida.
Ah, fanya hivyo.
Mbona unanifanyia hivyo eh? Mimi kila nikikupigia simu haupatikani, namba yangu umeniblock. Ndugu yangu, kosa langu ni nini?
Kosa lako leo ulijui ni nini? Hivi mbona unaning'ang'ania sana wewe? Kitu gani ulichokisahau kwangu nikupe?
Hapana, kumbuka mimi nakupenda wewe, ni wa moyo, yaani wewe tuseme wewe ni faraja yangu wa moyo, umeshanielewa? Sina mwingine mwanamke yoyote zaidi yako. Mbona unataka kunitesa hivyo?
Yaani nakwambia hivi, ingekuwa bado unanipenda mimi, usingenifukuza kule, watu wamejaa unanifukuza mimi. Mchana kweupe, leo hii umeona nimesharudi nyumbani nimeanza kunawiri. Una kazi ya kunifuatilizia mimi tena.
Shoga, nilikuwa na kikazi huko nyuma. Nipe ni uchachue kidogo.
Hivi una habari kama Zakia shoga kamwagia maji machafu mama yake Bata?
She.
Naam.
She salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
She samahani, mimi nina jambo langu. She najua unaenda msikitini. She naomba uko unakoenda huko ukawatangazia watu nini maana ya kupendwa. Maana kuna watu hawajui she maana ya kupendwa nini.
Jamani, hii redio kitu gani?
Afu uone kama jinsia gani, ya kike au ya kiume. Vaa dela, kanga, taiti, vyote vaa. We vipi babu? Kwanza hapa kwenyewe hata mwanaume mwenyewe akija kutokea mchumba au uchekelei. Hatuna gharama wala nini, tunavaliana tu. We nini kwanza brother na wewe? Yaani wewe dogo janja mimi nakuchukulia kama ile, afu unaita za mambo ya ushamba na wewe. Udao usimchanganye kabisa nakwambia.
Sitaki. Unanielewa vizuri? Una kazi ya kunitamani. Nakwambia je? Yaani umeferi. Upo. Katafuta chaka lingine huko, sio mimi.
Sasa nilichofeli mimi nimefeli nini? Au kosa langu ni nini? Mimi nilipitiwa tu, nilienda kunywa, nilivyokunywa akili zangu sio zilikuwa zile, lakini sasa hivi najua umuhimu wako. Mimi napata sana tabu.
Leo
Maria, naomba unielewe hivyo.
Tena maji yenyewe. Unaona?
We, haya kilimpeleka nini huko yule mama yule umbea tu.
Ndio shoga yangu, kwa mimi nimeletea tu naondoka. Ndio hivyo tu.
Dada mbea yule.
Maana yake nini sasa unanisimamisha shehe, salamu alaykum, salamu safi umenisimamisha. Halafu unaanza kubwabwaja hapa, maana yake nini sasa? Umesemaje? Kwa nini nimeenda shehe, umesemaje?
Kawatangazie watu hivi nini maana ya kupendwa. Kuna watu hawajui. Shehe Zakia anapendwa, lakini kuna watu leo inawauma, wanywe maji wakashiba.
Yaani mimi niende msikitini kaseme watu wakapendane, eh?
Nachelewa, nataka niwahi nyumbani.
Sawa, kumbuka anaye nakwambia hivi siku zote kuwa kukoseana kupo. Wewe mara ngapi ulikuwa unanikosea, mimi nilikuwa navumilia. Leo unashindwa kunikosea nini? Nakuomba msamaha, unashindwa kunielewa ndugu yangu. Kosa langu ni nini?
Nachelewa nyumbani. Nataka niwahi nyumbani.
Samahani, ndio najua unawahi nyumbani, au sio? Kumbuka basi nisaidie hata namba yako.
Sina simu.
Aya, ametoka koza siku tatu angevamia kisiki na jua kali hili. Angeuguza donda vibaya yule.
Wewe tena.
Wewe una akili kweli wewe au ndio umevuta bangi saizi asubuhi asubuhi? Wewe unanijua mimi kweli? Wewe una uhakika mimi shehe? Una uhakika gani kama mimi shehe naenda msikitini?
Shehe, mimi sikujui, ila najua unaenda msikitini. Kwa hiyo ukawatangazia tu kuwa mimi napendwa, Zakia anapendwa, kwa sababu kupendwa kwangu mimi watu leo inawauma shehe. Na kwa nini waumie?
Ah, kwa hiyo nikawaambia watu kwamba nani anapendwa, si ndio?
Kawaambie Zakia anapendwa jamani, yani wote wajue.
Ah, umesema unaitwa nani?
Naitwa Zakia.
Wewe ulishawahi kuniona wapi wewe?
Leo hii unataka namba yangu. Unaniona mwema, unaniona mzuri. Nawahi nyumbani.
Mimi nilipitiwa tu, nilienda kunywa, nilivyokunywa akili zangu sio zilikuwa zile, lakini sasa hivi najua umuhimu wako. Kumbuka ile zilikuwa ni pombe tu, sio akili yangu ile.
Pombe.
Maria, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba nisamehe.
Pombe. Nitakufikiria.
Sio wewe tena, kusema kweli sijapenda. Haya inamhusu nini kama huyo Zakia kamwagia mama Bato maji ya koko?
Kwani imekuuma sana?
Sio iwe nyuma sana, ukweli nao na shoga yangu inabidi uambie mtu ajue.
Hem, nipeleke huko nikacheze maji.
Twende nikakupe nini shoga yako kazi.
Mimi sijawahi kukuona, lakini najua shehe unaenda msikitini na ukawatangazia. Mimi najua unaenda msikitini. Kwa ujumbe ndo huo. Nenda kawafikishie huko unakoenda.
Zakia. Ndio umesema niende msikitini kawaambie watu kupendwa kwako wewe?
Napendwa Zakia, napendwa, wakajue kabisa kuwa Zakia anapendwa na waache kuumia. Kwa nini waumie kupendwa kwangu mimi shehe? Kawaambie hivi, Zakia amesema hivi kashapendwa na habari wawe nazo.
Aya Zakia.
Maria wewe. Wewe mwanamke wewe. Dada wewe. Sawa, haina shida. Kumbuka hayo yote maisha tu.
Uwe na siku njema mamangu. Sawa sawa Zakia. Haya nenda nitawaambia.
Shehe ukawaambie huko, yani ukawape dozi wajue.
Haya. Yii, mama yangu wewe. Ah, sasa hivi watu wanachanganyikiwa. Sasa mtu anijui, maana yake ametoka pale shehe kawaambia watu wakafanya kazi ya kupendana. Mimi sasa ndio naenda kule kusema mambo ya kupendana.
Zinazidi jamani, mpaka wanawake wanavuta bangi. Sasa sikavutia chooni ndio anakuja kuzungumza maneno hata haeleweki. Maana sema sijui kapendwa sio kufanyaje, maana yake nini sasa? Mimi naenda kupunguza dhambi zangu, mtu anasema niende kuambia watu mambo ya kupendana. Mi she, sasa mi mama. Si akimwambia mbaruku kule. Hapa anasema anaweza kuniharibia uzu hivi, maana yake nitani mtandika hata kofi. Ana bahati nimeweza kulinda uzu wangu, niende kwanza nikaswali. Nikionana naye tena binti huyu, maana yake mimi nimekofi tu. Huwezi kuniharibia uzu, mimi unaongea na mimi unaniambia niende nikasema mambo ya upendo.